Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Yule anayetusikiliza kwa mara ya kwanza anatamani kufahamu tunazungumza na nani na ni yupi hapa ambaye tunazungumza naye.
Unazungumza na mchungaji Abeli Obedi ambaye kwa siku za nyuma nimeingia katika tuhuma ya kuitwa mkuu wa majambazi katika kata ya Mabama. Jambo lenyewe au tukio lenyewe limetokea wakati wa operation ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa mtukufu Henry Mwangi, ambaye alizungumzia habari ya fukua fukua kwamba shabaha yake ilikuwa ni kukomesha uhalifu katika mkoa wa Tabora ili mkoa huu uweze kukalika, wawekezaji wawepo, na kabla ya zoezi ya upigaji kura alijitahidi sana kufafanua vyanzo vya uhalifu na uharibifu na mauaji ndani ya mkoa wa Tabora, kwa sababu ni mwenyeji, amekwisha kuelewa kila kitu kilichoko katika maeneo hayo.
Okay, mchungaji, mimi najua yapo mengi na operation hii inayotekelezwa kwa mkoa mzima amefafanua vizuri na ameelezea. Wewe ni mchungaji, tunafahamu ulipigiwa kura katika kata yako ambapo operation hii ilitekelezwa, ulipigiwa kura takriban kura ngapi ambazo zilikuangukia?
Kwa taarifa zilipatikana kura 19.
Kwa taarifa itimizi eneo la tukio haukuwepo?
Nilikuwepo, yani kwa taarifa iliyotamkwa.
Okay, kura 19.
Ndiyo.
Okay, wewe ni mchungaji na tunafahamu wachungaji ni mtumishi wa Mungu, wachungaji ni watumishi wa Mungu, na tulitegemea sana kuwa ninyi ndio watu ambao mnahamasisha amani, utulivu na watu kuishi kwa furaha na mwisho wa siku katika mapenzi yanayompendeza Mungu. Ilitokea tokeaje mchungaji ukatajwa pengine?
Mimi kifupi ni kwamba ninafahamu na kutambua kwamba jamii ya Mabama au niseme na maeneo mengi ya Tabora, nimegundua kwamba watu hawakufahamu vema zana ya mheshimiwa mkuu wa mkoa ili kumuunga mkono katika kusudi hilo, kwa sababu mimi katika kata hiyo nina takriban miaka 20 niko hapo na sina tukio hata kwenye kitongoji la wizi, lakini hatimaye mimi nilitajwa, na kilichopelekea mimi kutajwa ni niseme ni uelewa finyu, kwa sababu wakati ule haikuweko sababu ya mimi kutajwa katika matukio yale, kwa sababu hayana ushahidi kwa mtu yeyote kwa wakati wote. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba jamii ilipokea vibaya na ikatumia vibaya shabaha nzuri ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Upande wa kanisa letu la FPCT tumekuwa na mgogoro na jamii uliosababishwa pengine kwa nafasi moja na uongozi wa serikali ya kijiji, kwa sababu tulipewa ardhi ya kanisa mwaka 2004 kwa hati na nyaraka za serikali, lakini hatimaye lile eneo hilo hilo lililogawiwa na serikali limeanza kuleta migogoro, na tarehe 19 mwezi wa 6 ilipelekea sasa kwamba mkutano ukaitishwa, ambao ule mkutano kwa ujumla wa serikali ya kijiji baada ya kanisa kutafuta haki kwa upande wa ngazi ya mahakama, baraza la ardhi wilaya, ilibidi sasa ule mkutano ulioitishwa ukapeleka tafsiri mbaya juu yangu na juu ya kanisa. Na baada ya pale ilipelekea tena tarehe 25 mwezi wa 6 mheshimiwa mkuu wa wilaya kulifunga kanisa, kwa sababu mkutano huo ulioendeshwa na jamii ulionekana kwamba ulibeba uchochezi, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya alipokuja ikaonekana pia kwamba inatakiwa kanisa lifungwe kwa sababu usalama ulikuwa haupo, kwa sababu maneno yaliyosemwa ni mengi na yale maneno yalikuwa yanaashiria uvunjifu wa amani.
Okay, mpaka leo kanisa lako limefungwa ama limeshafunguliwa?
Hiyo siku ya mkutano wa fukua fukua wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndipo mheshimiwa mkuu wa wilaya alitamka rasmi kufunguliwa kwa kanisa, kwa sababu baada ya kuomba kanisa kwamba lifungue, lifute kesi iliyokuwa imeenda mahakamani, kwa sababu tayari vurugu zilikuwa zimeanza na hakuna kesi bila amani. Sisi upande wa kanisa hatukuwa na shida kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wala kwa kiongozi yeyote, kwa sababu kanisa lilikuwa linadai haki na yeye aliona kwamba hatuwezi kupata haki katika vurugu, na hatimaye baadaye alizungumza kwamba sasa mambo yote ya vurugu yawe yameisha ili jamii ianze kuishi kwa amani kama inavyokusudiwa.
Okay. Kura zilipigwa. Ulipokeaje kwanza uliposikia umetajwa miongoni mwa watu ambao wanadaiwa kuwa ni wahalifu?
Biblia inanieleza ya kwamba ninapotuhumiwa kwa tuhuma ambayo sina kimsingi na sababu yote ile kutuhumiwa kwayo, inipeleke kwenye furaha. Ijapokuwa ni ngumu kufurahi wakati unatuhumiwa uchafu, Lakini ninapaswa kusimama katika msimamo huo, na ndio maana sikuonyesha kushtaki wala kulalamika maeneo yote yale.
Okay. Waliopigiwa kura walitakiwa kuripoti katika vituo vya polisi. Ulifanya hivyo?
Niliripoti ndio siku ya kwanza na siku ya pili kama maelekezo ya uongozi wa polisi walivyonielekeza, nilishakamilisha taratibu hizo.
Okay. Kwa hiyo utaratibu polisi pengine bado unaendelea au ulishakamilika?
Nadhani siwezi nikajibu zaidi kwa maelekezo ya polisi kwamba wamemaliza au hawajamaliza, lakini mimi nitekeleza kile nilichoelekezwa kufanya.
Okay. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kanisa lako linaendelea ama nini kinaendelea baada ya mkuu wa wilaya pengine kutamka kwamba limefunguliwa?
Mimi binafsi niseme kwamba nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu kwa sasa niseme amani ipo, ibada zinaendelea kama kawaida na hakuna shida yoyote, na kwa sababu uongozi pia wa kijimbo ulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linaisha na kanisa linaridhika sasa kuto kuendelea kulalamika na kudai ile ardhi nyingine, na sasa hivi kanisa lisharidhika na taratibu zote zinafuatwa ili ibada iendelee na amani Mabama inaendelea.
Okay. Tunafahamu kwamba ukiwa kiongozi wewe ni mwanga wa jamii. Jamii inapaswa ifuate matendo yako, hasa wewe ni mtumishi wa Mungu, unawafundisha watu kuenenda katika mienendo ambayo inampendeza Mungu. Baada ya kupigiwa kura, waumini wako walilipokeaje?
Hakuna muumini hata mmoja ambaye angeweza kufurahia kuona kiongozi wake anatuhumiwa, anaingizwa katika mazingira ambayo sio, lakini kwa sababu ninao wajibu wa kuwaelezea kuwa na amani na furaha na subira, kwa sababu maandiko pia yanaturuhusu kufanya hivyo, ndicho kilichofanyika na sasa hivi ni amani.
Okay. Una wakati mgumu sana wa kurejesha imani kwa watu ambao walikuamini kutokana na taswira ambayo imejitokeza kutokana na tukio lile la kupigiwa kura. Unadhani ni jambo gani ambalo unaweza ukalifanya na likarejesha taswira yako kama ilivyokuwa hapo awali?
Jambo la kwanza ninachokiamini, jamii ya Mabama ina watu karibia 1000 au zaidi ya 1000. Kula 19 ni chache sana katika idadi ya watu wale. Kwa hiyo hata wao wenyewe watakapojitathmini watajua kwamba walichokifanya si sahihi. Kwanza kabisa hawakulendana na shabaha ya mkuu wa mkoa. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu mkuu wa mkoa alichokihitaji ni kusaidiwa apokee wahalifu ili wahalifu waadhibiwe, hatimaye tukae salama. Kwa hiyo wao wakapoteza shabaha kwa mazingira ambayo yalikuwa hayahusiani. Kwa hiyo ninachokiamini kwamba wale wachache kwa muda mfupi tu wao wenyewe kwa akili zao wameshajitengeneza, wameshagundua kwamba walichokifanya haikuwa sahihi na wamepoteza fursa yao. Labda neema ije tena mkuu wa mkoa atengeneze mazingira mengine pengine ya kurudi kusaidia kile jambo. Otherwise, njia nyingine niliyoiona ambayo ni nzuri pia ni kwamba jeshi la akiba, jeshi la kata litasaidia pia, hata zile taarifa walizokwepa kuzitoa wakati ule bado zitaendelea kutoka tu, kwa sababu jeshi la kata litaendelea kufukua taarifa zote zilizokuwa zimefichwa tena. Kwa hiyo hakuna njia ya kukwepa kwa mhalifu.
Kwa nafasi yako, lipi ambalo unaweza ukalifanya ili ujisafishe?
Mimi jambo la msingi ninalozungumza ni moja, kwamba jamii yote iliyo salama ni jamii ambayo inaheshimiana na kusameheana. Hapana mtu ambaye atakuwa na mtazamo wa Mungu tofauti na Mungu mwenyewe, na hakuna mwanadamu asiye na makosa. Kwa hiyo inapotokea, ninachokishauri cha kwanza ni kwamba jamii ijipange kutengeneza mazingira mazuri na kujenga mazingira mazuri katika jamii. Tuna wazee ambao ni wa jamii, lakini pia tuna viongozi wa dini. Kwa hiyo ngazi zote zinapohusika katika kujenga amani, ni rahisi sana amani kudumu na kurejea kwa muda wote.
Okay. Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kura 19 si haba. Pengine kuna tuhuma zozote zile ambazo uliwahi kutupiwa kwamba inawezekana ukawa ulishawahi kujihusisha na mambo kama hayo?
Zingelikuwepo hizo tuhuma, nadhani hata polisi ingekuwa imeshanishikilia, kwa sababu ingekuwa ni nyongeza ya jambo hilo. Ni kwamba jambo hilo halijawahi kutokea, na kama nilivyokuelezea ilikuwa ni misingi ya watu walioingiza mtazamo ambao ni tofauti na uhalisia.
Okay. Mlitajwa viongozi wawili taswira ya jamii ambayo mnaiongoza. Wewe kiongozi wa dini, lakini pia alitajwa mheshimiwa diwani wa kata hiyo ambaye yeye kwa nafasi yake alikuwa na kura 9. Mnadhani kwa nini ninyi viongozi wawili wakubwa?
Habari ya kwa nini inategemea na mitazamo, na nadhani kwa upande wa diwani kilichohusika pale sana sana ni mazingira ya kisiasa, kwa sababu tunaenda pia kwenye uchaguzi. Nadhani ni mazingira ya kisiasa, kwa sababu kama mtu ana tuhuma ya uovu hauwezi kupatikana siku tu ya mkuu wa mkoa, taarifa zake ziko polisi tangu mapema. Yaani tukio halianzi siku moja alafu na kukamilika. Na hatutabiriwi kwamba tutakuja kuwa watu wabaya, tunatabiriwa kuwa watu wazuri, kwa sababu shabaha yetu ni kujenga amani na taifa salama.
Kuna taarifa za kwamba mchungaji katika eneo lako lile, na inaweza ikawa ni chanzo kilichosababisha wewe pengine kupigiwa kura kwamba unajihusisha na masuala ya kihalifu. Kuna tetesi za kwamba mchungaji katika eneo lako unamiliki eneo kubwa la ardhi zaidi ya watu walioko eneo lile. Hizi taarifa ni za kweli?
Habari ya kumiliki ardhi ni kweli, na ardhi ambayo naimiliki, lakini ardhi ile sikuiba, sikuhujumu. Ile ardhi nimenunua kwenye familia, tena ukoo maarufu wa Mabama. Kwa hiyo kama kuna mtu anachanganya mada hizo, anachanganya vitu viwili tofauti. Kwa sababu kuwa mtu mmoja anamiliki kitu fulani, mwingine anamiliki kitu fulani, ni neema ambayo Mungu anaweza kumtunuku mtu.
Okay. Wanasema kwamba mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ni dhahiri kwamba wewe kupigiwa kura hizi zinakuongezea nguvu ya kuendelea kufanya kazi yako ya uchungaji ama zinakushusha?
Yaani bila shaka nimeitwa na Mungu, na hizi kelele ni chache sana ambazo watu 19 ndani ya maelfu ya watu ni watu wachache sana, kiasi kwamba hainivunji moyo na haitoshi. Na wapenda wana Mabama na ninawaombea ili tuishi nao salama, hatimaye tuende mbinguni. Na nawaasa viongozi wangu wa dini wenzangu, kusimama katika msimamo wa kuhubiri amani na kujenga mazingira ya kutatua tatizo pindi tatizo linapojitokeza. Tusisubirie mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mambo ambayo hayahusiani na kampeni yake aliyo nayo, ili tuende na shabaha na hatimaye tuwe na jamii salama.
Okay. Mchungaji, kampeni hii inayoendeshwa binafsi unaichukuliaje?
Kwa kweli ninaona dhamiri njema sana, njema sana kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini pia naona kwamba anachukua pia sehemu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ninamuunga mkono kwa 100%, isipokuwa pale jamii tu ambayo haikuelewa shabaha yake na kile anachopaswa kukifanya. Sasa ni juu yake sasa kuangalia kwamba shabaha inakamilikaje, kwa sababu wakati mwingine unakuta mhalifu ameachwa, halafu si mhalifu ndio kaandikwa.
Okay. Unadhani waumini wako wataendelea kukuamini kwa asilimia zote kama ilivyokuwa hapo awali? Kwa sababu wakati mwingine watu tuna ile tabia kwamba mtu uliyekuwa ukimwamini akishachafuliwa na CV yake inachafuka. CV yako imechafuka na pengine waumini wataendelea kuamini au itakuwaje?
Mada iko hivi. Yaani habari ya kuchafuliwa kwangu kwenye mkutano, yani mchungaji yeyote akiwa na tatizo, wa kwanza wa kubaini tatizo ni waumini au viongozi wenzake ndani ya taasisi husika. Kwa hiyo ule mkutano hautoshi kunipa ile sifa. Maana nikibeba ile sifa sina sifa ya kuwa mchungaji. Kwa hiyo yani ile ya ule mkutano labda ingekuja nyuma huku kanisa limeshachukua maamuzi hata kunitenga. Kwa sababu dini yetu inasimama au imani yetu inasimama katika kuhubiri na kudhibiti hivyo vitu, uhalifu na kila aina ya uharibifu. Maana hizo zote tunaamini kwamba ni zana za shetani. Sasa ikiwa sikuwa nimepigiwa kura na kanisa langu mapema, hii iliyoko nje ni uvumi tu ambao hauna nguvu wowote ule upande wa kanisa na kuanzia kijijini hadi taifa.
Mheshimiwa diwani kwa maelezo yake kutokana na kupigiwa kura alieleza yawezekana ni mbinu za kisiasa na watu wanaotaka kumwangusha kutoka kwenye nafasi aliyopo. Unadhani wewe kupigiwa kura, kiongozi wa dini, mchungaji, haugombei wala haubishani na mtu yeyote, watu wana dhamira gani kwako?
Watu niseme kwamba kila kazi iliyo njema ni lazima ina upinzani. Haijalishi kwamba yeye ni upande wa siasa, mimi ni upande wa imani. Kwa hiyo nilichokizungumza ndicho hicho ninachokisema kwamba mimi sina shida ya kampeni na wala sina shida ya kupigiwa kura, kwa sababu ninafanya kazi ya Mungu ambaye Mungu mwenyewe ndiye atakayenilipa. Lakini zaidi ya yote nimesema kwamba sina kinyongo ndani ya moyo wangu. Wana Mabama nawapenda na natamani tuishi nao vizuri na tufanye kazi ya Mungu na kazi ya serikali pia kujenga jamii salama.
Okay, neno moja na nitapenda tu nijibu kwamba ni sahihi ama sio sahihi. Kura zilizopigwa, kura 19 ulizopata, zinaashiria kile walichokieleza wananchi.
Walikosea point. Yani lengo la mheshimiwa mkuu wa mkoa ilikuwa ni fukua fukua wahalifu. Sasa wakajenga mazingira ambayo ni tofauti na shabaha ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na naendelea kusema kwamba ninawasa wana Mabama na wana Tabora wote kwamba unapofika muda kiongozi amefika, tumsikilize vizuri na tumsaidie katika shabaha ile ili kulenga lengo lililokusudiwa.
Wewe ni mhalifu ama sio mhalifu?
Haijatokea, sio mhalifu na haitatokea. Maana natamani kwenda mbinguni na kuwasaidia watu wengine wasio wahalifu.